Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yawashai Bahashem Raka Kadash. Yahawa ni jina la Mungu, Bahashem ni kwa jina la Yahawashai ni jina la mwanawe wa pekee mnayemwita Yesu bila kujua. Bahashem ni kwa jina la Raka Kadash ni Roho Mtakatifu. Kwa lugha ya Kiebrania, lugha takatifu, tunasema Lashawan Kadash. Lashawan Kadash. Heshima maradufu ni kwa wazee wote na mitume wa GMS ambao wamenifundisha ukweli huu. Amani na salamu ni kwenu ndugu zangu wote wa GMS ambao mko kupambana katika kona nne za dunia kupeleka ukweli huu ili kuijenga Yerusalemu kama ilivyokuwa hapo awali. Ni siku nyingine tena ya kuendelea kujenga hekalu la kiroho la Yerusalemu, na leo nitakuja na somo linalosema kwamba wokovu si kwa ajili ya watu wote, au unaweza kusema wokovu si kwa ajili ya mataifa, kumaanisha kwamba kama wewe si kutoka katika uzao wa Israeli au Yakobo, uko nje ya uzao wa wana wa Israeli, ambaye yeye ndiye tunasema baba wa taifa la Israeli, ambalo lina yale makabila 12. Kwa kama uko nje ya makabila hayo 12, basi wokovu si kwa ajili yako, kwa sababu kumekuwa na mafundisho huko kanisani kwamba kila mtu anaweza kuokoka au kuokolewa, kitu ambacho sio cha kweli. Wokovu ni kwa ajili ya wana wa Israeli pekee. So kwa kuanza tutasoma hiki kitabu cha Mathayo sura ya 10 na mstari wa 5 inasema, hao tenashara ya hawa aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Mstari wa 6 anasema, afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Unaona, kwa hata Yahawa au ambaye mnamuita Yesu, wakati anawaagiza wanafunzi wake aliwaambia, nendeni kwenye nyumba ya, msiingie kwenye nyumba za mataifa, kwamba msiende kwa nyumba za mataifa, kwa sababu wokovu si kwa ajili yao. Wao wana nafasi yao kwenye ufalme wa mbinguni, na nafasi yao ni ya utumwa, kwa sababu kwenye ufalme wa mbinguni watakao kuwa wanatawala ni wana wa Israeli. Mataifa mengine wao watakuwa na nafasi zao za kuwatumikia wana wa Israeli, kwa sababu mataifa yote yatakuwa yako pale kwa ajili ya kuwatumikia wana wa Israeli. Kwa hiyo mafundisho ya kusema kwamba kila mtu kwamba huko mbinguni tutakuwa sawa, huo ni uongo wa mataifa wa Esau, sababu Esau anajua yeye ataenda utumwani. Kwa ili kupotosha watu, wanataka kujenga kwenye nafasi sawa na wana wa Israeli kwamba watu wote ni sawa, watu wote tutaokolewa, kila mtu anaweza kuokoka, kwamba wewe ukikiri tu kwa imani kwamba unampenda Yahawa Shai au mnayemwita Yesu, basi na wewe unakuwa mwana wa Israeli kwa imani. Hakuna kitu kinachoita kuwa mwana wa Israeli kwa imani. Kuwa mwana wa Israeli hilo ni sawa, ni swala la uzao. Lazima tukitrace lineage yako tukukute unatokea kwa Yakobo, mzee Yakobo.
Kwa hiyo swala la kwamba kila mtu anaweza kuwa mwana Israeli, kila mtu anaweza kuokolewa, kila mtu anaweza kuokoka, hapana. Kwa sababu hata Yahawashai alipoagiza wanafunzi wake akasema katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Hii inathibitisha kwamba Yahawashai alikuja duniani kwa ajili ya wana wa Israeli pekee na si watu wengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu hao ndio wanaohusika na uokovu. Wao ndio wanaohitaji, sio kuhitaji tu, ndio wanaostahili wokovu na sio mataifa mengine. Wokovu kutoka nini? Kwa sababu wao tayari walishakuwa wamemkosea Mungu wao na kuanza kuzitumikia laana za sheria. Kwa hiyo walitakiwa kukombolewa kutoka kwenye laana za sheria, kuokolewa kwenye laana za sheria, kutoka kwenye dhambi. Kwa sababu mataifa mengine hawawezi kufanya dhambi, au mataifa mengine hawafanyi dhambi. Tunaweza tukasema hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawafanyi dhambi, kwa sababu wao hawakupewa sheria. Sheria zilipewa kwa wana wa Israeli pekee. Na dhambi ni nini? Dhambi ni kuvunja sheria, au dhambi ni uasi. Unaasi kutoka kwenye sheria. Kunakuwa na sheria fulani, wewe unavunja zile sheria, una transgress, una transgress from the laws, una transgress the laws, unavunja sheria. Sasa sheria walipewa kina nani? Sheria walipewa wana wa Israeli pekee, hawakupewa mataifa mengine. Wachina hawakupewa sheria, Wajapani hawakupewa sheria, wa Afrika au Makananites, Makushites, Mahamites, hao wote hawakupewa sheria. Maedomites hawakupewa sheria, au mnaita wazungu hawakupewa sheria. Sheria zilipewa only to Israelites, wana wa Israeli pekee ndio walipewa sheria kupitia Musa. Wao pekee ndio waliingia ule mkataba. Kwa walipovunja ule mkataba ndio wakajikuta wako kwenye laana za sheria, ikiwepo mambo ya utumwa, umaskini, magonjwa na kila kitu, na kuwa chini zaidi ya watu wote hapa duniani. Kwa hiyo walihitaji kukombolewa au walihitaji kuokolewa kutoka kwenye laana za sheria, sio mataifa mengine yoyote, kwa sababu mataifa mengine hayawezi kuvunja sheria. Hawawezi kuvunja sheria au kufanya dhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakupewa sheria. Hebu tusome kitabu cha Zaburi, kili Zaburi 149, 149, 143, 140. Okay, tufanye hivi. Tufanye hivi kumu. Okay. Kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi, okay. Zaburi ya 147 na mstari wa 20 inasema, hakulitendea taifa lolote mambo kama hayo, wala hukumu zake hawakuzijua. Haleluya. Sasa kusoma kwa Kiingereza inasema, he Yahawashai has not dealt so with any nation, and for his judgment they have not known them. So Yahawashai hakuwahi kujihusisha au hakujihusisha na taifa lolote zaidi ya taifa la Israeli. He has not dealt with any nation. Okay. Hakulitendea taifa lolote mambo kama hayo, hakuwapa sheria. Kwa hata hukumu zake hawakuzijua. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao hawakupewa sheria. Kwa maana hiyo Kwa sababu hata kuhukumiwa walikuwa wahukumiwi kwa sababu wao hawakupewa sheria, walikuwa hawana sheria za kuvunja, walikuwa hawezi kufanya dhambi, kwa sababu dhambi ni kuvunja sheria. Unaambiwa kwenye sheria imeandikwa usizini, wewe ukazini, hapo umefanya dhambi. Usile nguruwe, wewe ukala nguruwe, hapo umefanya dhambi. Lakini Mchina anaweza kala nguruwe, Mchina anaweza kala nyoka bila kuvunja sheria, kwa sababu yeye hakupewa hizo sheria, wala hawezi kuhukumiwa kwa kufanya hayo. Okay. Kwa sababu gani? Kwa sababu dhambi ni uvunjifu wa sheria. Okay. Tunaenda kusoma kwa Mathayo, Yohana wa kwanza sura ya 3, tuone inasema mstari wa 4 inasema kila atendaye dhambi afanye uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Unaasi nini? Unaasi. Kuasi manake nini? Kuasi manake ni kuvunja sheria. Okay, ukisoma Kiingereza inasema whosoever commits sin transgress also the law, for sin is transgression of the law. Dhambi ni kuvunja sheria au kukiuka sheria. Kina nani walipewa sheria? Tumesoma kwenye kitabu cha Zaburi ya 147 kwamba mataifa hayakujua hukumu zake kwa sababu ya Hawa wa Yahawashai hakuwahi kudili na mataifa, hakuwahi kuwapa sheria, hivyo hawakuwahi kuzijua hukumu zake. Kwa maana hiyo, kama wewe haufanyi dhambi unahitaji wokovu wa nini? Wokovu kutoka wapi? Kwa hiyo wokovu ni kwa ajili ya wana Israeli kutoka kwenye dhambi. Na maana tunasema wokovu ni kwa ajili ya mataifa, kwa ajili ya wana wa Israeli peke yake, salaki. Wokovu ni kwa ajili ya wana wa Israeli peke yake na si kwa ajili ya mataifa. Na si kwa ajili ya mataifa. Okay. Kwa hiyo baada ya hapo nafikiri itakuwa tumeelewana. So mpaka kwenye video nyingine tasema shalom.